Upendo, kwa upendo wa Kristu, kwa upendo wa Kristu.
Daima. Tutumike na kwa
Wewe ni WAWATA, wewe ni WAWATA chipukizi ambaye baadaye tunategemea utakuwa ni WAWATA. Naam, labda nini furaha yako katika kushiriki tukio hili la siku hii ya leo?
Kiukweli tunawapongeza na kwa wenzetu kwa sababu la ili jambo lilolifanya ni kubwa, alafu ni zuri kiukweli, kwa sababu kwaya nyingi sio zote ambazo zina CD zina nini, ila wenyewe wametoa kitu fulani hivi kizuri. Hata ukiangalia CD zao ziko vizuri kiukweli, nani zina uquality, ziko vizuri kiukweli.
Hongera sana.
Asante.
Labda ni nani ambaye amekushawishi wewe kuja kuhudhuria katika shughuli ya leo? Wewe sio mwanakwaya wa kwaya hii ambayo siku ya leo umezindua album. Ni mwanakwaya wa kwaya nyingine. Kwaya gani unaimba?
Amini Parosi Gonzaga.
Inapatikana wapi?
Haipo hapa Mabibo katika parokia Mtakatifu Peter Feba.
Bila shaka ni parokia teule.
Yes, ni parokia teule.
Aisee, hongera sana. Labda ni nani ambaye amekushawishi kuja katika tukio la siku hii ya leo?
Asante. Kiukweli hawa ni wanakwaya wenzetu, tunafahamiana, tunapendana, kwa hiyo wametuomba tuje tu tushirikiane nao kwa support.
Kwa hiyo umekuja kuwa support. Haya, swala la kisu, umewachangia shilingi ngapi?
Kiukweli mimi hata kujitolea hata kuwepo hapa na penyewe nimejichangia kiukweli.
Hakika uwepo wako siku hii ya leo basi ni mchango mkubwa sana. Labda unawashauri nini ikionekana hao ni wanafunzi ambao wanaendelea na utume wao wakiwa bado ni wanafunzi, kuna masomo, kuna majukumu mengine, unawashauri nini wewe kama ni mwanakwaya wa kawaida ambaye hausomi?
Kiukweli sio kwamba sisomi, nimemaliza kusoma.
Umemaliza maana yake usomi.
Yes, lakini nilikuwa nasoma pia naimba kwaya, kwa hiyo nawashauri waendelee kuimba kwaya kwa sababu sio kwamba hili ni jambo baya, ni jambo zuri. Kiukweli wanamtumikia Mungu. Kwa hiyo ukimtumikia Mungu kuna vitu vingi unavipata. Ehe.
Wewe wakati unasoma na unaimba kwaya, wewe kama wewe sasa hivi umemaliza, si ndio?
Yes.
Ulipata ugumu kiasi gani katika kutekeleza yale yote ambayo yanakupasa?
Kiukweli nilikuwa ugumu upo, lakini nilikuwa naweza kunaniria muda wa kwenda kwenye zoezi na muda wa kwenda shuleni. Nikibana sana naweza nisiende, lakini natamani nishiriki, lakini ndio hivyo mambo ya shule yanakuwa yamebana. Sipobana naenda kwa sababu ile ni kazi ya Mungu.
Ulikuwa unaimba kwaya ya chuo, ulikuwa unaimba kwaya ya mtaani?
Kwaya ya hapa kanisani kwetu Mabibo, sio ya chuo.
Mabibo. Kuna changamoto yoyote ambayo ushawahi pata wakati ukiendelea na majukumu yako ya kiutume kama mwanakwaya ambayo ukasema sasa siwezi kuimba tena kwa changamoto hii?
Changamoto zipo katika kila jambo, hakiwezi kukosa changamoto. Changamoto zipo. Kwa hiyo nilikuwa naweza kiukweli kuja. Kuna muda nilikaa kabisa nikasema hapana, siwezi kuendelea na kwaya, lakini kuna vitu nikavisolve na watu wakanishauri, basi nikaendelea kuendelea.
Hebu mwambie mtazamaji changamoto ambayo ilikukuta ambayo ikasababisha wewe ukataka kuacha kwaya, ili naye itakapomkuta asiweze kuacha kwaya, asimame imara kama ambavyo ulisimama wewe.
Oh my God. Changamoto ni nyingi, ni nyingi kiukweli. Ila
Najua ziko nyingi, lakini moja tu, kumbuka hapa tupo live kupitia Jugo Media.
yeah.
Mwambie mtazamaji ni changamoto gani ambayo uliipata ambayo ilikuwa kubwa ikakukatisha tamaa, lakini baadaye ukamwomba Mwenyezi Mungu ukarudi kwenye mstari. Taja, mtazamaji anakusikia hapa.
Changamoto niliyoipata ni kwenye sare na pia hata wazazi, yani
Kwenye nini?
unajua sikia nikwambie, si mimi ninasoma afu pia naimba kwaya. Kwa mfano kama sare, sometimes siwezi kumudu sare nyingine 50,000 elfu ngapi. Kwa hiyo kuna muda nikasema Mungu wangu nitaweza kweli, lakini nikapambana, nikafanyeje, hela kidogo nitakayopata ya kula naiweka mpaka nikafanikisha. Yes. Na pia kiukweli mimi kama mimi naishi nyumbani, wazazi walikuwa hawataki, yani wanaona kama nikienda kwaya naenda, yani hawalikuwa, yani kiukweli hawaamini katika kuimba, lakini nikawaconvince mpaka wakaelewa.
Wao walielewa sasa hivi huko unaimba ukiwa na amani kabisa.
Yes, sasa hivi niko poa kabisa, wananiruhusu, wanajua kabisa huu ni utume kama utume mwingine.
Ulianza kufanya utume wa uimbaji mwaka gani?
Ni mwaka jana mwezi wa 9.
Nani alikushawishi?
Ni dada yangu anaitwa Damonica alinishawishi, na pia kaka yangu hapa.
Nilimwona Monica yuko wapi? Ambaye alikushawishi. Yuko wapi Monica? Ametoka eh?
Monica ametoka.
Okay, sawa.
Yes.
Na tangu umejiunga na kwaya mpaka sasa hivi, unajisikia furaha kiasi gani?
Yaani kuna muda wananifariji, kuna muda yani just like that, lakini sijawahi kuboeka katika kwaya. Yes, nikiwa hata na huzuni najua nikienda kwenye kwaya nitakutana na watu ambao watanifariji. So sijawahi kuboeka kwa kweli.
Kwa kwaya imekuwa ni sehemu kubwa sana ya faraja katika maisha yako.
Yes.
Unajisikia amani kabisa.
Yaani kabisa, kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda. So yani nikikifanya na feel happy.
Haya, leo ukiambiwa bwana Light inabidi uache kwaya, utajisikiaje?
Hapana, siwezi. Siwezi kwa sababu ni talent, ni kitu ambacho amenipa Mwenyezi Mungu. Unajua kuna vitu ambavyo mtu umesomea, ila hiki kipo ndani ya moyo hapo kima nakipenda, so siwezi nikakiacha.
Aisee, hongera sana.
Asante.
Ikitokea labda kwaya yako imepanga ratiba ya mazoezi kwa wiki mfululizo, kila siku naenda, kila siku naenda, utapata ugumu kiasi gani au utakuwa na utayari au utakuwa hauna utayari wa kushiriki?
Kwa sasa hivi kiukweli nitaangalia na ratiba yangu, nikiweza nitaendelea, nikishindwa nitawaeleza viongozi na watanielewa.
Awali umetuambia ulikuwa unasoma na unaendelea kuimba.
Yes.
Sasa hivi umemaliza, uko nyumbani. Ni nini ambacho pengine kinatofautisha hizo nyakati mbili? Nyakati ukiwa shule unaimba na nyakati ukiwa nyumbani unaimba.
Nilivyokuwa shule unajua kuna kazi, kuna assignment, kuna test, kuna nini, ila kwa sasa hivi nakuwa free. So yani ni muda wowote na wakati wote nikihitaji naenda, kwa sababu nipo nyumbani kiukweli. Na natafuta kazi.
Unatafuta kazi.
Yes.
Haya, kuna mtazamaji ambaye anatutazama sasa hivi, pengine ana opportunity ya kazi. Hebu mwambie, wewe umesoma nini?
Kiukweli mimi nimesomea malezi ya watoto, I mean nursery teaching. Kwa hiyo naweza kumfundisha mtoto na nimesomea kuwafundisha watoto kuanzia yule mdogo wa miaka 2 hadi huko juu. Kwa hiyo naweza kumlea vizuri, naweza kumfundisha na akaelewa vizuri kabisa.
Kama umesomea malezi ya watoto, bila shaka utakuwa ni mama mwema sana baadaye.
Hakika.
Hongera sana.
Asante.
Mpaka sasa hivi haujafanya mchakato wote pengine wa kuanza kujiajiri na nini?
Kiukweli bado kwa sababu ndo nimemaliza. Alafu unajua kujiajiri inabidi uwe na hela na nini na vitu ya. Kiukweli mipango bado nahitaji kuajiliwa kwanza ili nikusanye hela ndipo nijiajiri.
Hongera sana.
Asante.
Basi mimi nikushukuru kwa kuja kwako, nikushukuru kwa kuja kuunga mkono ndugu zetu, nikushukuru kwa namna yoyote ambayo umewasupport mpaka wakati huu ambapo wanaelekea kuhitimisha hii sherehe. Nikutakia wakati mwema na utume mwema. Umenunua flash?
Kiukweli bado lakini nitanunua.
Inabidi ununue flash kabla hujatoka hapa.
Hakika, kwa sababu nikisikiliza na sikia vizuri, nasikia furaha. Yes.
Ni kazi nzuri bila shaka.
Yes, ni kazi.
Mwambie mtazamaji ni kazi nzuri.
Ni kazi nzuri.
Mwambie mtazamaji ni kazi nzuri.
Ni kazi nzuri.
Kwa kweli ni kazi nzuri kama ambavyo amesema dada. Dada, nikushukuru kwa nafasi yako, nikushukuru kwa wakati wako, na nikushukuru kwa kila kitu ambacho umekifanya kwa ajili ya hawa ndugu zetu wa Don Bosco NIT. Najua kabla ya hapo nilikuwa kuandaa chakula kule na watu wamekula wameshiba. Hongera sana na nikutakia wakati mwema. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Kila la heri.
Amina.